Rubaba TV.
Kwa majina ninaitwa Gango Philemon Kidera, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kahama mjini. Nimeambatana na mwenzangu ambaye ni Kamanda Jackson Tungu, mwakilishi au mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu akitokea hapa Kahama mjini. Ndugu waandishi wa habari, kilichotuleta mbele yenu leo ni kwamba tumejitokeza kuunga mkono maelekezo yaliyotolewa na kamati kuu ya chama chetu, lakini yakaletwa kwetu na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Kamanda Freeman Aikaeli Mbowe, kuhusiana na maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima yatakayoanza tarehe 24 Januari mwaka 2024 kule Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kwamba tunaenda kuunga mkono maandamano haya hapa wilayani kwetu, lakini pia sio tu hapa, sisi kama viongozi, lakini pia na makamanda katika kona mbalimbali za wilaya ya Kahama na hata Shinyanga kwa ujumla, wamekuwa wakituuliza tunafanyaje. Tuko mbele yenu kuwajulisha kwamba tuko tayari kuondoka kwenda Dar es Salaam kuungana na wenzetu ambao na wenyewe wanafanya maandalizi ya maandamano hayo. Tutafanya maandamano Kahama, tutafanya maandamano Kahama, tutafanya maandamano Shinyanga, na tunaenda kuongeza nguvu ya maandamano Dar es Salaam siku ya tarehe 24 Januari mwaka 2024. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao tulilenga kuambia watu wa Kahama, watu wa Shinyanga, lakini na Watanzania wote kwa ujumla kwamba sasa gari limewaka, tuondoke kwa pamoja, twende Dar es Salaam tukashiriki maandamano, huku tukisubiri maelekezo ya chama namna ya kuanza maandamano haya katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika majimbo, kata, matawi, vitongoji na vijiji. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maoni yetu na sababu kuu ya kuwaita mahala hapa. Tunashukuru sana. Kweli ndugu waandishi wa habari kwamba chama kilikuwa katika hatua ya maridhiano, na kama unavyojua chama chetu ni cha kidemokrasia. Viongozi wetu tuliwatuma na tuliwakubalia kwamba waende kwenye maridhiano. Wameenda kufanya maridhiano, lakini imeonekana kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na sisi na serikali yake hawako tayari kwa maridhiano, jambo ambalo limetusukuma kwenda kwenye hatua ya pili ambayo ni kuwashinikiza sasa wakubaliane na yale ambayo tuliyapendekeza. Ikumbuke kwamba wananchi wa Tanzania, asasi mbalimbali za kiraia, za kidini, vyama vya siasa vilipeleka mapendekezo yao kuhusiana na miswada mitatu ambayo sasa serikali inawasilisha bungeni kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, mswada wa mabadiliko ya sheria za vyama vya siasa na mswada wa mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini matokeo yake baada ya serikali ya CCM kutupilia mbali maoni ambayo wananchi walipeleka pale, maoni ambayo asasi za kiraia zilipeleka pale, maoni ambayo sisi kama vyama vya siasa hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tulipeleka, baada ya kutupwa na kuona kwamba hawa wenzetu tayari walikuwa na ajenda zao binafsi, tumetangaza maandamano. Mwenyekiti ameelekeza kwamba kama kuna mtu binafsi, asasi za kiraia, vyama vya siasa ambavyo viko tayari kushirikiana na sisi Chadema kupinga miswada hii ambayo inawasilishwa bungeni, basi waweze kujiunga. Sasa huwezi kujua kwamba kuna vyama vingine ambavyo kazi yao vinajiita vyama vya upinzani, lakini kazi yao ni kupinga upinzani wenyewe. Sisi hatutaki kuzungumzia hayo katika hatua ya sasa. Hatua ya sasa tunajielekeza katika maandamano. Lakini pia kuhusu tarehe ya maandamano huku mikoani au wilayani kwetu, tunasubiri maelekezo ya chama taifa na ratiba kamili tutawatangazia kupitia nyinyi waandishi na vyombo vya habari kwamba Kahama tutaanza lini. Sasa madam katika hatua ya sasa hatujaambiwa kwamba tuanze lini, Tumeamua kujielekeza sisi kama viongozi, wanachama, makamanda wanaoishi maeneo haya kwamba tukodi mabasi, tupande magari, twende Dar es Salaam tukaungane na wenzetu, tukakinukishe pale katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo tukienda sasa kupokea maelekezo kule kule nini ya kuja kufanya huku. Ndugu mwandishi wa habari, wanaopinga walikuwepo hata enzi za ukoloni. Yaani wakati mababu zetu wakipinga ukoloni, kulikuwa na watu walipewa fedha, walipewa shanga, walipewa vitu mbalimbali vya thamani ili waweze kupinga harakati za uhuru. Lakini sio hiyo tu, wapingaji wamekuwepo kwa kipindi chote, na kuna wapingaji ambao wanatengenezwa. Mimi nimetembea humu Kahama, na bahati nzuri mimi muda wote shughuli zangu za kisiasa ziko hapa katikati ya Kahama mjini. Machinga, bodaboda ambao wanaambiwa, wanasemewa na watu ambao wamejazwa marushwa na minoti huko mjini kwamba waje wawasemee kwamba wenyewe hawatashiriki. Ni machinga na bodaboda, mamalishe, babalishe ndio wanaouliza kwamba maandamano ni lini ili tuweze kuungana na nyinyi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba makundi yanayoitwa kwamba ni makundi, ninachelea kusema kwamba hao ni watu walioandaliwa na wanaopinga maandamano kwa ajili ya kusema kwamba wanapinga, lakini ukweli na uhalisia ulioko mtaani ni kwamba bodaboda wanaunga mkono maandamano haya, machinga wanaunga mkono maandamano haya, mamalishe ambao walikuwa wananunua sukari kwa shilingi 3,000 sasa wananunua kwa 4,500 mpaka 4,300, wanaunga mkono na wanatamani kushiriki maandamano haya. Lakini niseme jambo lingine, maandamano haya sio tu kwa ajili ya hiyo miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni. Ukumbuke kwamba kuna jambo kubwa lingine kubwa kabisa ambalo chama kimesema kwamba maandamano haya yanalenga kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo kama hayo makundi unayonitajia wenyewe wanaunga mkono kupanda kwa gharama za maisha, nashindwa kujua kwamba hayo makundi kweli ni ya nchi hii au yametolewa mahali pengine kwa ajili ya kuja kuharibia wenzao. Utaratibu wa sisi kutoka hapa kwenda kushiriki maandamano Dar es Salaam tunayafanya kwa utaratibu wa ndani ya chama sana, kwa maana kwamba sisi tumesema tarehe 24, kwanza kuanzia tarehe 22 mtaweza kuona watu wetu wakiwa wamewasili Dar es Salaam, lakini watatumia basi gani au usafiri gani, hayo yanabaki ni mambo ya utaratibu wa ndani ya chama, namna ya kufika Dar es Salaam.
Labda na mimi niongezee mawili matatu tu ambayo kimsingi tayari amekwisha kuyatolea ufafanuzi mwenyekiti wetu wa chama. Kwa majina mimi naitwa Jackson Daudi Tungu, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kuna mahala nataka kuongezea tu nguvu kwamba kwenye yale makundi na baadhi ya taasisi kama vyama vya siasa ambavyo vimejaribu kusema kwamba wao hawakubaliani na maandamano na kadhalika na kadhalika na kusema Chadema ni wabinafsi. Tuanze na hilo la vyama vya siasa. Yani katika nchi yetu tumekuwa na vyama vingi ambavyo kimsingi hata ukiwauliza wenzetu wako wapi na wanafanya nini na wamekuwa wakiwasemea nini watu, unabaki kushangaa. Lakini tumekuwa tukiviona ni hivi ni vyama ambavyo kwenye matukio vikiambatana na serikali na watu wengine wamekuwa wakitumika vibaya na dola kwa ajili ya kufifisha matamanio na mtazamo wa watu kuelekea kile ambacho wanadhani kinaweza ikawasaidia. Kwa sisi kama chama tuna lile shirikisho la vyama vya siasa ambalo tukikaa hapo tunazungumza yetu ya pamoja kama tunayo ambayo tunayazungumza ndani ya chama kama taasisi yenye wajibu wa kufanya siasa. Kwa hiyo mitizamo yetu na program za chama na operation za chama zinazoendelea nje ya shirikisho ni vitu ambavyo tunavifanya pasipo kuingiliana na uhuru na mtizamo na maamuzi ya shirikisho la vyama vingine kwa ujumla. Sasa wale wenzetu ambao wamesema sisi tuna hawakubaliana maandamano yetu, nao ni uhuru wao. Kwa hiyo sisi tutabaki na program za chama na mtizamo wa chama ambao tunadhani sisi ni wajibu wetu kuwasemea wananchi kwenye mambo ambayo tunayaamini. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu bodaboda. Kuna kundi ambalo limetokea pale Dar es Salaam. Uzuri mimi niko hapa Kahama, lakini mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara zangu Dar es Salaam, lakini niko hapa Kahama. Najua bodaboda wanasema nini. Kwa mfano, Unaposema bodaboda huyu aliyeko Dar es Salaam kuhusu maisha na anasema kwamba hawezi kuandamana. Bodaboda alikuwa anabeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa gharama 1000 mpaka 2000. Kipindi ambacho mafuta yalikuwa na bei ya chini. Leo mafuta yana bei kubwa. Nadhani mafuta ya petroli leo tuko kwenye 2000 plus.
2500.
Yes, inategemea na mazingira kadiri ambavyo ya maeneo.
3500.
Lakini wao katika gharama zao za uendeshaji wa shughuli zao hakuna kilichobadilika. Nauli zimebaki kuwa zile zile. Unasemaje ukilinganisha gharama za maisha na kazi zako, unaona hili jambo linabaki kuwa sawa? Nadhani kuna shida. Na hii imekuwa ni bahati mbaya, bodaboda wetu wengi wamekuwa wakitumika na wanasiasa kwa maslahi yao. Kwa hiyo tunadhani tuwaombe sana bodaboda ambao wako Dar es Salaam wamefikiwa na hao wanasiasa, wamewahonga, wawache wendao ambao nadhani maisha yao ni magumu, tuweze kuwasemea. Na bodaboda walio tayari wasikubaliane na mawazo ya watu watatu ambao wameunganishwa pale Dar es Salaam, wamehongohongo vihela, washindwe kupigania haki zao. Na sisi tuko tayari kuwaunga bodaboda kwa kila hatua na kwa kila matakwa watakayodhani ni sahihi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuliweka sawa tu hilo kwenye maelezo yako. Kwanza kumekuwa na upotoshaji. Watu wanadhani Chadema inapigania katiba kwa sababu ya maslahi yake. Huo ni uongo ambao serikali na watu wengine wamekuwa wakijificha kwenye hilo eneo. Sisi tumezungumza kuhusu hiyo miswada ambayo imepelekwa bungeni, ambayo tunadhani haiko sawa. Lakini hoja yetu ya pili tumesema kuhusu gharama ya upandaji wa maisha. Wenzetu wa serikali tulikaa nao, tumezungumza kupitia viongozi wetu wakuu wa chama kwenye ile meza ya mazungumzo kwa hatua ya awali kabla hatujaelekea kwenye maandamano. Tulikubaliana ili jambo turekebishe kwa pamoja, wakakubali. Imefika mahala kwenye mazungumzo tumeshindwana. Sasa sisi kama taasisi yenye wajibu wa kubeba dhamana ya wananchi na kuwasemea kwenye mambo yao magumu na kwenye kila kitu ambacho tunadhani hakiko sawa, kama wenzetu tunajadiliana nao kwamba tunakueleza hii barabara ndio itatufikisha sehemu tunayokubaliana kama umma, wenzetu mnakataa, sisi tufanyaje? Kwa sababu kama tumeshindana kwenye meza ya mazungumzo, sasa tunarudi kwa umma, na sisi chama chetu tunaita People's Power, ni nguvu ya umma. Sasa umma tunarudi kuueleza kwamba tulichokuwa tunazungumza na wenzetu tumefikia hapa, imefikia mahala wameshindwa kutuelewa. Kwa hiyo tunawarejeshea mrejesho wananchi kile ambacho tulikuwa tunazungumza na wenzetu. Nizungumze kuhusu vurugu, nayo imekuwa ikitumika vibaya kwa maana ya kujaza hofu watu. Maandamano yetu ni ya amani na imekuwa sisi kwenye shughuli zetu zote za kisiasa ambao tumekuwa tukifanya, watu ambao wamekuwa wakileta vurugu ni wale ambao wamekuwa nyuma ya dola. Moja ya watu ambao wamekuwa wakileta vurugu na kusababisha machafuko ni jeshi la polisi wanapokwepa ule wajibu wao wa kulinda maandamano. Na sisi tumesema maandamano yetu ni ya amani. Sasa atakaposema mtu kuna vurugu, tunashindwa kuwaelewa. Watu pekee watakaoleta vurugu kwenye hili jambo ni wale watakaokataza maandamano yetu kufanyika. Lakini sisi wananchi na viongozi wa chama, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, chama chetu si ni cha amani. Tunahubiri amani, tunahubiri mshikamano, tunahubiri amani. Kwa hivyo hatutegemei kuona vurugu kwamba kumekuwa na machafuko kwenye nchi, na hili jambo tunalikemea. Na wenzetu wa dola tunawaomba kwenye jambo hili watangulize maslahi ya taifa mbele. Sisi tutakuwa na maandamano ya amani, hamna jambo ambalo litaenda kusababishwa na sisi kuleta vurugu kwenye nchi. Lakini kuna tamko la mkuu wa mkoa. Yeye wamesema watakuwa wanafanya kuanzia usafi tarehe 22 mpaka 24 kama sikosei. Sasa kama kutakuwa na zoezi la usafi la Bwana Chalamila, sisi tarehe 22 tutawaunga mkono kufanya usafi, kwa sababu tunaamini kama ni jambo la serikali wamesema watakuwa na usafi, tutawaunga mkono hiyo siku ya tarehe 22 na tarehe 23, na sisi tunawaomba tarehe 24 watuunge mkono kwenye maandamano yetu. Nadhani hiyo itakuwa imekaa hivyo. Kwa hivyo sisi tutawaunga mkono siku ya usafi, tarehe 22 tutajitokeza, kama ni uniform zetu tutavaa na tutawaambia watu tunaunga mkono jambo la usafi, tutafanya. Tarehe 24 tutaomba na wenzetu watuunge mkono katika hatua ya maandamano.
Tunawaomba Watanzania watuunge mkono, wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 24 kwenye maandamano, lakini pia wajitokeze kwa wingi kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye majimbo, kwenye kata, vijiji, vitongoji vyao na mitaa kwa ajili ya kuunga maandamano na kufanya maandamano pale ambapo yatakuwa maelekezo kwamba sasa yanafanyika kwenye maeneo yao.